Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV Swahili. Hii ni Ma Ra'yuk, ipi rai yako? Na ninayekualika katika kipindi hiki, jina langu ni Abdallah Omar Abdallah, na kama ilivyo utaratibu wetu nitakuwa na sahibi yangu Al-Akh Muhammad bin Sultan Mdose. Al-Akh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Karibu.
Asante.
Naona Ramadhani imekukubali.
Safi, tunaenda nayo.
Naam,
Hata wewe pia amekukubali.
tukiwa tuko ukingoni ukingoni kidogo mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwa mambo muhimu ni pamoja na kutoa zakatul fitri.
Haswa
Hili nadhani halina mjadala, Hili ni jambo muhimu sana, na pia ni fursa hii ya kukukumbusha mpenzi mtazamaji kuwa una wajibu wa kutoa zakatul fitri, muhimu sana.
halina mjadala hilo.
Lakini mtaani huku kuna kuwa na ukinzani kidogo. Kuna baadhi ya watu wanasema zakatul fitri ni pesa, wengine wanasema zakatul fitri bana si pesa, ni chakula. Allah Muhammad, rai yako wewe hasa unavyoona?
Hilo swala tena isha kuulizwa. Wewe nataka nitoe zakatul fitri. Kwa hiyo nifanyeje? Kwa sababu mimi najua mafundisho ya Mtume kasema kutoa chakula pendwa katika ile jamii husika.
Sallallahu alaihi wasallam Ndio.
Aidha mchele, ngano, chochote kile ambacho kinapendwa chakula.
Chakula kile kinachopendwa katika ile eneo.
Katika lile eneo. Na kipimo chake amesema watu wanafahamu. Kwa hiyo mimi ninachoona hasa zakatul fitri, beba mzigo ule wa chakula.
Sasa Allah Muhammad, subiri kwanza.
Ili mtu
Allah Muhammad, kwani mtu akitoa pesa kisha ndo katafuta huo mzigo, tatizo liko wapi? Kwa mfano ni mchele, najua gharama za mchele labda ni kiasi fulani. Mtu akatoa hicho kiasi ukatafuta huo mchele.
Lakini Mtume hajatuambia hivyo, kasema toeni zakatul fitri.
Lengo si ipatikane hicho chakula. Sasa mimi nimeamua bwana, mpunga wangu huu, pesa yangu hii nakusudia, pesa yangu hii naipeleka kwa imamu mkuu pale. Bwana, pesa yangu mimi hii hapa zakatul fitri. Kama uongozi wa msikiti umeamua utanunua mchele kwa ajili ya watu pengine wasiojiweza.
Sasa hapo umerudi pale pale kwamba uongozi utanunua mchele alafu utagawa mchele.
Si nimerahisisha dunia hii sasa hivi tunarahisisha mambo. Mimi badala ya kwenda kutafuta mimi, labda niko busy sana na kazi zangu, lakini najua umuhimu wa zakatul fitri, napeleka pesa.
Ndio maana Hapo umetoa pesa zakatul fitri. Ndio maana hapo unakosa fadhila zile za kuambiwa toeni chakula kinachopendwa.
Nakosa fadhila kivipi? Siwezi kukosa fadhila kwa sababu mwisho wa yote kinanunuliwa chakula. Sasa nakosaje fadhila? Siwezi kukosa fadhila.
Umetoa pesa, tunaambiwa toeni chakula kinachopendwa pale. Toa, unajua.
Sasa kutoa chakula kinachopendwa ni kila mtu na ufahamu wake. Mimi kwa rai yangu mimi, mtu anaweza akatoa pesa ili hiyo pesa isaidie kutafuta hicho chakula kinachopendwa.
Hilo umeliongeza wewe.
Hamna tatizo, kwa sababu mimi niko busy, sendi kutafuta hiyo nani.
Hilo katika ubize wako huo ndio watu mimi nasema nawahimiza wale watu ambao kama wewe ambao wanasema mimi napeleka hela huyo mwenyewe akanunue mchele hata labda
So mwenyewe tunapeleka hela kwa imam. Imam kwa sababu yuko karibu zaidi na waumini tofauti, anawajua watu ambao wana haja.
Kwa hiyo imamu naye hayuko bize.
Anasubiri, anawajua watu ambao wana haja zaidi. Yeye atajua, kwa hiyo atatafuta ile.
Beba mchele wako. Huo huo mchele wako ubebe, mpelekee imamu, mwambie imamu mchele huo.
Sasa kwani nikipeleka chakula tu, nikipeleka
Ni mafundisho anasema hivyo.
pesa tatizo liko wapi?
Ni mafundisho anasema pelekeni chakula.
Mbona Allah Muhammad kama wanalifanya ile jambo kuwa gumu wakati Uislamu mwepesi tu. Imetokea sasa mimi nimeghafilika mathalan. Pap, nimeghafilika afu najua hii bana tunaelekea kufika ule wakati wa zakatul fitr, afu mimi sijatoa. Yani ndo nakumbuka nimemkuta imam pale msikitini, kwa nini nisimpe pesa tu? Niende tena, niende sokoni, niende wapi nikahangaike?
Kwa hiyo sasa unaposema wewe umekosa, umeshtuka pap, unampelekea imamu. Na imamu sasa naye ushampangia ratiba zingine aende akatafute. Ndio maana hapo lengo kubwa,
Imamu yuko kwa ajili ya kutusaidia wakati mwingine kwa ajili ya mambo yetu kama haya. Sasa hamna tatizo.
wewe toa mchele. Kwa Dar es Salaam hapo tunapenda sana
Unapenda sana mpunga.
kwa sehemu zingine labda wanapenda sana ngano.
Mchele nimeamua kutoa pesa bwana, tatizo liko wapi? Tunarahisisha mambo. Huo ni faida hiyo, tunarahisisha mambo.
Unajua kwenye kurahisisha.
Lakini angalia pia faida nyingine. Faida nyingine mimi kwa nini natetea rai yangu? Rai yangu mimi ni faida nyingine ni pia, kwa mfano mchele, tukadirie mchele wa 2000, si ndio? Mimi naamua kutoa 7,000.
Ushanielewa hapo?
Mhm.
Kwa hiyo hii ilozidi italeta faida nyingine.
Mm.
Huoni kama huyu mtu pengine atapewa mchele, atapewa na vitu vingine kuliko nikisema nipeleke mchele peke yake. Huu mchele kwani huu mchele utakuwa unajipika tu hivi hivi?
Alafu katika jambo la kiibada kunaga ziada. Kila ambacho umeambiwa kitoe ndio kitoe.
Sio kwamba yani hii ninachokitoa kitasaidia zaidi kuliko nikitoa mchele.
Eh.
Wewe mpeleka mchele tu, huo mchele unapikwa na nini manake?
Sasa uone unajipa majukumu mapya.
Huo mchele ndio tayari tu unajipika.
Majukumu mapya. Kipimo kishawekwa, wanasema napeleka na ziada.
Unapeleka mchele, unapeleka pesa, itasaidia kununua mchele na vitu vingine.
Eh. Eh. Sidhani kama iko sahihi, mimi niko pale pale tu.
Mimi kwa rai yangu mimi nafikiri mtu anaweza akatoa pesa au chakula, lakini ni vyema pia tukaenda kusikiliza na kutazama rai za wengine sambamba na kupata ufafanuzi kutoka kwa Sheikh.
Mimi naitwa Haji Hassani. Rai yangu inasema kwamba mtu katika wakati wa zakati fitri ukifika, inabidi mtu umpe pesa, sababu pesa ina mahitaji mengi sana ambayo ya kuweza kusaidia nyumbani, kama vile unanunua vitu aina mbalimbali, mchele, maharage na vitu vidogo vidogo na kadhalika, na ingine ikibakia hata kesho inakuwa inasaidia. Lakini unapompa mchele au mtu unapompa unga, inakuwa haikizi mahitaji, kwa sababu mwingine atatoa unga, mwingine atatoa unga, unga utakuwa mwingi, matokeo yake na wewe mahitaji yako ya kuyapata, mahitaji yako ya pesa hauna, basi inakuwa bado unapata mtihani. Lakini unapompa pesa atapata mahitaji mengi sana kupitia pesa, na hata kama kesho ikibakia atanunua kitu ambacho anachokihitaji, kama hata kama watoto kama kwa watapata nao japo hata nguo, basi itakuwa nasaidia. Na waomba Waislamu, mwezi wa Ramadhani ukifika, mjitahidi sana kufanya ibada hiyo ya kutoa, kwa sababu itasaidia sana itamsaidia sana yule mtu unompa kwa mahitaji anayotaka kuliko kumpa chakula. Mpe pesa, pesa atafanyia mahitaji yote anayohitaji.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Hamza Mpanjile. Rai yangu mimi kuhusu zakatul fitri kwa Waislamu, hususan kwa wanyonge. Rai yangu mimi ninachokiona kikubwa zaidi ni bora mtu kumpa pesa kuliko kumpa chakula, kwa sababu utakapompa pesa atakuwa na mahitaji ya aina mbalimbali katika zakatul fitri hiyo hiyo kuliko kumpatia chakula ambacho umekuwa umekipangilia wewe. Umeona hiyo? Ambapo pengine yeye atakuwa sio na malengo yale ya kuweza kuwa na chakula kwa kipindi kile, pengine anaweza ukawa wewe umempa chakula na mwingine amekuja amempa chakula, chakula ile atakuwa ameshindwa jinsi gani ya kuweza kuipika na kuweza kuiandaa, kwa sababu atakuwa hana moto, hana mboga na wala kitu chengineyo, au pengine maji vile vile. Kwa hiyo rai yangu mimi nilikuwa ninaona ni vizuri zaidi kuweza kumpa pesa, basi yeye atajua kwamba hii shilingi 50 nitapata ndoo ya maji, hii shilingi 100 nitapata kipimo cha mkaa, hii 150 nitapata mafuta ya kula, na kitachobakia nitaweza kununua mchele na maharage kwa ajili ya somo yangu katika zakatul fitri, kuliko kumpa mtu mchele ukamnunulia maji anayapata wapi wewe ukiwa umemshamtoleshea sheria kuhusiana upande wa maji. Kwa hiyo mimi ndo naona rai yangu mimi ni kubwa ni hiyo, hakuna nyingine. Kama utakuwa umempa mchele basi utakuwa bado umempa mtihani.
Masala ya zakatul fitri wanachuoni wamekhtalifiana kuhusu je, ni lazima chakula au mtu anaweza kutoa hata pesa alionayo. Asli kabisa zakatul fitri ni chakula kama alivyokuwa akitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanachuoni wanasema kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwepo pesa na hakuamrisha kutolewa pesa na wala hakutoa yeye mwenyewe pesa, bali alikuwa anawaamrisha watu watoe chakula. Na munasaba wa kinachotolewa ni watu kupata kufurahi. Ni kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tu'matan tuhuratan lisaim wa tu'matan lilmasakin. Hii zakatul fitr kazi yake kubwa ni kumtoharisha yule mfungaji kwa ibada yake ya funga. Kama kuna makosa na kuna mahala aliteleza, Allah amsafishie ile funga yake iwe ni takatifu na ni nzuri. Pia ni chakula kwa yule maskini fakiri ambaye hajapata cha kutia kinywani siku ya Idi, na yeye afurahike, ajumuike, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine kwamba ni furaha kwa watu wote. Kwa hiyo wanachuoni wamegawanyika mafungu matatu. Wengine wanasema inajuzu kutoa pesa na wengine wakasema haijuzu kutoa pesa kabisa. Wengine wanasema anaweza akatoa katika wajihi ambao labda hana isipokuwa amemiliki pesa ambayo inaweza kanunua kile kima ambacho kimetakiwa kutolewa zakatul fitri. Kwa hiyo kwa wajibu wa sheria mtu anatakiwa atangulize kutoa chakula. Imefika mahala hata hajakipata, anamiliki pesa lakini hajakipata kile chakula cha kutoa, lakini amemiliki pesa ya kununulia kile chakula, anaweza akatoa mwisho kabisa, kama ndo ametafuta na amekosa, anaweza akatoa kwa wajihi wa baadhi ya kauli za wanachuoni wengine, lakini sio kwamba ni kitu cha kutanguliza kwamba watu wajalie kwamba zakatul fitri eti ni pesa. Hapana, bali zakatul fitri ni chakula basi.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin, tumeweza kupata faida kubwa, faida ambazo zinahusiana kabisa na wakati huu tulionao tukiwa tuko ukingoni ukingoni kabisa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Zakatul fitri ni kitu muhimu sana, naendelea kukusisitiza na kukukumbusha mtazamaji wetu mpendwa. Lakini pia nitumie fursa hii kukushukuru Allah Muhammad, shukran sana.
Na mimi nakushukuru pia.
Haya, asante sana bwana. Na nikushukuru pia mtazamaji wa Africa TV Swahili kwa kuwa nasi. Tukutane katika kipindi kijacho insha Allah, panapo uhai na majaliwa.